Guys, mambo vipi watu wa Tanzania, Kenya, Oman, Zanzibar, Saudi Arabia na nchi nyingine zote ambao mnapenda kufuatilia kipindi changu cha Neema Duduma urembo asilia na vipodozi kama kawaida. Vile vile watu wa Mbeya nawapenda sana, nimewapatia wakala. Watu wa Kigoma, Kasulu, wote saizi nimewapatia wakala, hivyo unaweza ukanitafuta tu nikawapa product zenu. Okay, bila kupoteza muda nataka nionyeshe lengo la kufanya video hii. Nataka nifanye video hii kuonesha seti nzima kwa kila mtu. Hii hapa ni seti nzima ya Jasiniel Body Lotion kwa watu wanaopenda kuwa na rangi ya chocolate, na hii hapa ni seti nzima ya Jasiniel Whitening Lotion kwa watu ambao wanataka kuwa weupe na weupe wa kuvutia, sio ule wa kuungua mtu na kuwa mwekundu. Unapata rangi ya chungwa inayovutia na nzuri. Na hii hapa ni Leilozi product kwa watu wanaotaka kurefusha nywele, kuondoa mvi, mba, mwasho na nywele ambazo zinagoma kurefuka. Kwanza nitaanza kuelezea kitu kimoja kimoja. Tunaanza na Jasiniel Body Lotion. Hii ni lotion ambayo inamfanya mtu kuwa soft tu na kubaki na rangi yake, na hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Lotion hii unakuwa unapaka mwili mzima kuanzia usoni mpaka mwilini. Hii ni Jasiniel soap. Hii sabuni unatumia kuogea mwili mzima. Na hii hapa ni Jasiniel Wrinkles Oil. Jasiniel Wrinkles Oil inaondoa makunyanzi, michirizi, ngozi iliyo ambayo inakuwa imekakamaa, inailainisha viganja vya mikono na miguu. Vile vile tunayo Jasiniel Face Mask. Jasiniel Face Mask kazi yake ni kuondoa vitundu kwenye uso. Mtu unakuta ngozi yake na uso chunusi, mba, madoa, inakuwa kama face mask ya usoni kwako. Then unarudi kunawia sabuni yako na kupaka losheni yako, ukimalizia na mafuta ya makunyanzi kuzuia michirizi ya uzazi na kufanya ngozi kuonekana yenye afya. Vile vile tunayo Jasiniel Body Scrub. Jasiniel Body Scrub ni scrub ambayo unatumia mwili mzima kwa ajili ya kuexfoliate ngozi ili ngozi yako inakuwa na muonekano mzuri soft, mtu akikushika kweli anajua ameshika mtu. Kwa hiyo hii hapa ndo seti nzima ya Jasiniel Body Lotion kwa watu wanaotaka kuwa na rangi ya chocolate. Hii ndo seti yenu nzima. Ukiitaka unaweza ukanitafuta tu nikakupa namba ya wakala wa sehemu yako ukajipatia product yako. Vile vile ninayo seti ya Jasiniel Whitening Lotion. Hii ni Jasiniel Whitening Lotion na hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Unaweza ukaona tofauti iliyopo. Hii Jasiniel Body Lotion inakuwa kama ina rangi nyeupe, lakini hii hapa ina ukaroti ulioiva. Hivyo ndivyo jinsi inavyoonekana Jasiniel Whitening Lotion. Na hii hapa ni Jasiniel Soap. Hii unaogea kawaida tu kuanzia usoni mpaka mwilini. Vile vile ipo Jasiniel Wrinkles Oil, inafanya kazi sawa tu na hii hapa. Hii Jasiniel Wrinkles Oil pia inalainisha ngozi na kuondoa makunyanzi, kulainisha viganja vya mikono na miguu kama kawaida. Hii pia inafanya kazi hiyo hiyo, inaondoa vitundu usoni, inalainisha ngozi, inaondoa chunusi, madoa, watu walioungwa na krimu, inapunguza wekundu na weusi chini ya macho. Vile vile ipo Jasiniel Body Scrub, unaogea mwili mzima kuanzia usoni, unakuwa unatumia mara moja moja kuepuka kung'aa sana, lakini kwa mwilini unaitumia kila siku. Hivyo unaweza ukanitafuta nikakupatia namba zako. Vile vile hii scrub, hii Jasiniel Body Scrub pia inaondoa sugu na weusi kwenye viwiko, weusi wa mapajani na weusi wa magotini. Kwa hiyo hapa ndo seti nzima ya Jasiniel Whitening Lotion ambao wanapenda kuwa weupe na kudamshi. Hiyo ndo seti yenu nzima, na hii hapa ni Jasiniel Body Lotion seti nzima. Vile vile tunayo Leilozi product, mafuta yaliyofanya nywele zangu zirefuke na kuwa zenye mvuto. Tunayo Leilozi shampoo. Hii ni shampoo ambayo unatumia kuoshea nywele zako kuanzia chini. Unaweza ukaona particles. Sisi tunatumia mimea na mitishamba, hivyo unaweza ukaona inakuwa inajitenga, ni kawaida, maana huwezi ukaponda kila kitu kikalainika vizuri. Hivyo hii ndo hii ndo Leilozi shampoo ambayo unakuwa unatumia kuoshea nywele zako. Na haya hapa ndo mafuta ya Leilozi Hair Oil. Haya ni mafuta ambayo yanarefusha nywele na yametengenezwa kabisa kiasili kwa kutumia mitishamba. Unaweza ukaona particles zinabaki. Unaweza ukaona haya mafuta yamebakiza particles kabisa, hizo zinaonekana. Mafuta haya ni ya asili kabisa, na ukiyatumia nywele zako lazima ziwe nzuri, zenye mvuto, na utarudisha tabasamu la ngozi la nywele zako. Vile vile tunayo Leilozi Hair Steaming. Hii ni steaming ambayo unatumia kurefu. Hii ndio inasaidia sana watu ambao mnasuka nywele zenu kurefuka na kuwa nene na zenye mvuto. Lakini mafuta haya pia yanaondoa yanaondoa mvi kwa watu wenye mvi. Yanarefusha nywele, Yanafanya nywele ziwe nyeusi na zenye mvuto. Kwa wale watu ambao nywele zao zimekatika mbele, unaweza ukatumia hii seti nzima. Mimi sipendi kuchanganya kitu, nimetumia mafuta haya nikaoshea nywele hii, nikapiga steaming hii. Ni vizuri ukaenda na vitu vyote pamoja. Kwa mfano kama una ugumu wa nywele kurefuka, unatumia steaming yako, mafuta yako unapaka kuanzia chini ya ngozi. Shampoo unaoshea nywele zako. Na hii shampoo ni nzito, unaweza ukatumia kwa muda hata wa miezi 6. Maana unachukua kiasi kidogo tu zenu unachanganya na maji afu unaoshea nywele zako. Nicho tu nitaka nishare na nyie, ninawapenda sana. Asanteni sana kwa support mnayonipatia. Msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Neema Duduma. Msisahau kunifollow kwenye Instagram page yangu, natumia Neema Duduma vipodozi asilia. Vile vile kule narusha video zangu na vipodozi mbalimbali. Nawapenda sana. Nione kwenye kipindi kinachofuata. Na vile vile nataka nionyeshe mawakala wangu. Ninaye wakala Dar es Salaam, ninaye wakala Arusha, ninaye wakala Iringa, watu wa Mbeya pia Mbeya, ninaye wakala Mbeya, Songwe, ninaye wakala vile vile watu wa Kigoma, Kasulu, kote huko nina mawakala Kibondo. Mnaweza mkatafuta tu nikawapa namba mkajipatia product zenu. Vile vile ninayo wakala Mwanza, watu wa Mwanza mnaweza mkanitafuta, watu wa Kondoa, Dodoma mnaweza mkanitafuta nikawapatia namba za wakala mkajipatia product zenu. Na kwa sehemu ambazo hamjasikia mikoa unakaribishwa kuwa wakala pia. Sijakataa mawakala. Kama unataka kuwa wakala unaweza ukanitafuta, then tukaelewana na tukafanya biashara. Mimi sio mchoyo, ndio maana fursa yangu naitumia kwa watu wote ili tufaidike wote, ili kuinuana. Unajua haya maisha ni kubebana. Kwa hiyo mtu ukitaka kuwa wakala hakuna anayekuzuia, unajipatia tu product na faida yake ni kubwa sana, na unaweza ukaanza biashara mwenyewe ukaona maendeleo yake. Nicho tu nitaka nishare na nyie, nawapenda sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niwaone kwenye kipindi kinachofuata. Bye.